Naambiwa kwamba Luis Jose Miquissone amegoma kabisa kuondoka Simba Sport Club kwa gharama yoyote ile ambayo itakuja kutoka katika timu yoyote. Kwa nini ameamua kufanya maamuzi hayo? Basi tuende pamoja katika story hii hapa kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamis. Lakini nikukumbushe tu kwamba siku ya tarehe 16, yani inamaanisha siku ya jana, basi Tanzania Football Federation TFF waliweza kufungua dirisha la usajili na walituthibitishia hilo kwa kutoa taarifa kwa umma, ambapo walisema kwamba dirisha dogo la usajili msimu 2020 2021 limefunguliwa kuanzia Disemba 16 mwaka huu na litafungwa Januari 15 mwakani. Kwa maombi ya usajili wa wachezaji ambao watakuwa wametimiza masharti yote watapewa leseni mara moja ili waweze kuzitumikia timu zao mpya kwenye ligi. Kwa mujibu wa kanuni, katika dirisha dogo lolote, klabu inayoruhusiwa kusajili mchezaji ni ile ambayo haijatimiza idadi ya mwisho wa wachezaji 30 au ambao imehamisha mchezaji kwenda klabu nyingine au iliyosisitiza au kumaliza mkataba wa mchezaji, iliyositisha au kumaliza mkataba wa mchezaji. Kwa klabu zinazoacha au kusitisha mikataba ya wachezaji zinatakiwa kufanya hivyo ndani ya muda na kwa maandishi na kuwasilisha TFF ili wapate fursa ya kujiunga na klabu nyingine wakati dirisha likiwa wazi. Vilevile klabu zinakumbushwa kuwa kwa mujibu wa kanuni wa mwisho wa mkopo utafuata sheria zile zile zinazotumika kuhamisha mchezaji, hivyo ni lazima yawepo makubaliano ya mkopo, loan agreement. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Disemba 16, 2020. Basi hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea na tayari tumekwisha kutaarifiwa kwamba dirisha la usajili limekwisha kufunguliwa. Nikukumbushe tu kwamba tulikuletea story kuhusiana na Simba Sports Club ambao waliwekewa mpunga mzito kwelikweli wa zaidi ya milioni 100 mezani kwa ajili ya kuweza kumwachia, I mean milioni 1,000 sasa na bilioni moja ili kuweza kumwachia Luis Jose Miquissone, lakini amekuja Luis mwenyewe na kauli yake na amegoma kabisa kung'oa ndani ya Simba Sport Club, ambapo imebainika kuwa kiungo mshambuliaji hatari wa klabu ya Simba Luis Miquissone amegoma kuondoka ndani ya timu hiyo licha ya matajiri wa Kiarabu kutoka nchini Misri, klabu ya Pyramids kuonyesha nia ya kuhitaji huduma yake. Pyramid inaripotiwa kuwa tayari kuvunja mkataba kwa Luis na Simba kwa kuweka mezani dau linalokadiriwa kufikia shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania. Akizungumzia ofa hiyo, mmoja wa viongozi wa juu wa klabu hiyo aliomba hifadhi ya jina lake amesema Luis alikaa kikao na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji Mo ili kujadili dili hilo, lakini akamjibu bosi huyo kuwa ana furaha kuendelea kuitumikia Simba na wala hana mpango wa kuondoka ndani ya timu hiyo kwa sasa. Suala la Luis kuhitajika na Piramidi ni kweli lipo na tayari walishaleta ofa ambayo ilijadiliwa kwa kirefu na mwenyekiti wa bodi, ambapo Luis alipewa taarifa ya uwepo wa dili hilo, lakini Luis mwenyewe alimwambia Mo kwamba bado ana furaha kuendelea kuichezea Simba kwa misimu mingine ama mingi zaidi, na kwa sasa hana mpango wa kuondoka Simba. Yeye ndiye mwenye uamuzi tu, hata kama dau litafika, lakini uamuzi upo kwake kwamba abaki ama aendelee, na yeye amekwambia kwamba basi Ana furaha sana ndani ya Simba Sport Club. Tulipata kweli kushuhudia kwamba Simba Sport Club kwa Luis Miquissone alikutana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mwekezaji wa Simba Sport Club, namzungumzia Bwana Mo ama Mohamed Dewji, ambapo alikaa katika ofisi zake na kuzungumza mambo kadha kadha, lakini ambayo aliyazungumzia ni kuhusiana na yeye kutakiwa kuondoka Simba, lakini ameweza kulikataa hilo, na Mo naye yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuongeza dau ili tu kuweza kumbakisha mchezaji huyo. Kwa sasa hivi ni ngumu sana kwa Simba kuweza kumwachia Luis Jose Miquissone ambaye ameonekana kuwa anaogopwa na timu nyingi na wachezaji wengi na makocha wengi wanaweza kumwogopa Luis Miquissone kwa kile kitu ambacho ameendelea kukifanya, na wewe utakuwa ni shahidi unayenisikiliza kushuhudia kwamba Luis anafanya nini anapokuwa uwanjani. Ni kijana ambaye ana spidi za kutosha, lakini pia akiweka mguu mpira katika mguu wake basi kuuachia utakuwa ni ngumu, lakini akifika eneo la 18 pia inakuwa ni hatari zaidi, aidha umwache afunge ama umkabe kama mechi ya Polisi ilivyokuwa, kwa kutumia mikono yako yote miwili umzuie, ama uweze kuruhusu faulu ama penalty kwa namna moja ama nyingine, endapo tu Luis Jose Miquissone akiweka mpira wake. Combination yake pamoja na Clatous Chota Chama imeonekana kuwa nzuri, kwa hivyo Simba pia hawapo tayari kuweza kumwachia mchezaji huyo kwa kuwa wanashiriki kimataifa, na kwa sasa hivi basi Simba Sport Club ina mpango wa kufika hatua za mbali zaidi, na endapo tu itafanikiwa kumtoa FC Platinum ya kule Zimbabwe, basi Simba Sport Club itafanikiwa kufuzu moja kwa moja katika hatua ya makundi, lakini endapo itashindwa, FC Platinum na wenyewe watakuwa na safari hiyo ya kuendelea. Sasa kama ambavyo tunajua Simba wanaanzia ugenini na this week pia watakuwa na safari kwa ajili ya kuelekea kule Zimbabwe kwenda kuivaa FC Platinum. Kwa hivyo kuna kibarua kizito kweli kweli, na hawawezi kumuuza mchezaji katika kipindi hichi cha usajili, especially katika mchezaji mwenye umuhimu sana kama vile Luis ambaye ameweka historia sana. Hata yeye alitua kunako dirisha dogo la msimu 2019 2020 akiwa na historia ya kuiumiza Simba na kuitoa mapema sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Nikukumbushe tu kwamba Luis ndiye msababishaji kwa kuwa yeye ndiye aliyelikunguta lile goli la faulu moja kwa moja mpaka kambani, ambapo mchezo uliisha 1-1. Luis anaisababishia UD Songo kuondoka na ubao la ugenini na ambalo linawapeleka moja kwa moja kuweza basi kutinga katika hatua zinazofuata, japokuwa hawakuweza kuendelea na safari, lakini ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Waliweza kuishia raundi ya kwanza, lakini Simba waliishia raundi za awali kupitia kwa mwenyewe Luis Jose Miquissone. Sasa ndo huyo basi ameendelea kuwa mtundu sana na ameonekana kuwa na hitaji kubwa ama na uhitaji mkubwa mbele ya Pyramids, matajiri ambao wameweza kutoa dau nono, lakini Simba kwa sasa hivi hawapo tayari, japokuwa ingekuwa ni faida kubwa sana kwa upande wao. Mimi nikwambie, una lipi la kusema kwa kauli ya Luis Jose Miquissone? Niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section na uniambie una kipi hasa cha kuweza kutuambia kuhusiana na habari hii ambayo umeweza kuisikia. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, hii hapa ni Dream Online TV. Usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mpaka wakati mwingine, nikutakie siku njema iliyo kwako. Kwa heri kwa sasa.